Kisha nasi neno sasa tena waimbaji watarejea. Haleluya. Praise the Lord. Tunashukuru Bwana kwa sababu ya kutupa nafasi hii. Wale ambao wakazi wa sehemu hii, kanisa hili ni la Kingdom Foundation, liko sehemu ile za Mairine na Apostolic Church ya kutupa hiyo neema, na kwa hivyo nami naitwa Apostle Paul na akaninemesha na akanipa neema niweze kumtumikia. Bwana asifiwe. Jioni ya leo ni kushare nasi neno, na neno lile nitashare nasi ni neno lenye ambalo linaweza likaeleweka kwa rahisi. Ningetaka nishare nasi ujumbe wa siku hii ya leo au jioni ya leo juu ya jinsi gani ya kuweza kushinda nguvu za eneo za giza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. How to rise above the territorial evil or dark forces. Jinsi ya kushinda nguvu za eneo, nguvu za giza za eneo. Tukisema nguvu za giza za eneo, tunazungumza juu ya mambo yale yanafunga watu. Watu wanakuwa mahali, wanakuwa watu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Watu wenye ni wasomi unapata wanakaa kama watu wenye si wasomi. Watu wenye ambao ni warembo wanakaa kama si warembo. Bwana Yesu asifiwe. Hamujawahi kuona watu ni warembo, na mtu ni mrembo lakini nakwambia anakaa kama si mrembo. Anakataliwa na wanaume. Hizo ni nguvu zingine zinazopita ufahamu wa wanadamu. Na kwa hivyo kuna jinsi ya kuinuka na kushinda nguvu hizo. Na wewe unafanyika kuwa mshindi juu ya washindi. Na siku ya leo nimekuja, au kanisa hili tumekuja tuweze kunena mambo hayo, na tutayanena hapa nje wazi wazi. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka unakwisha ukiwa bado unafanana vile ulivyokuwa last year. Bwana Yesu asifiwe. How to rise above the territorial evil or dark forces. Na jana nilishare nasi nikasema accept the only Savior and the Son of God, Jesus Christ. Umkubali, siri ni kumkubali ukitaka kushinda nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuinuka above the barriers. Number 2, accept enter by the narrow gate. Na siku jioni ya leo nitashare juu ya hiyo ya kwamba kubali kupitia geti ile nyembamba. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu katika dunia hii. Kristo alipokuwa akitembea sehemu hii, alipokuwa akitembea dunia hii, maandiko nasema ya kwamba alifunza watu na aliona kulingana watu vile wanapenda mambo ya dunia hii. Akasema ya kwamba kuna njia ngapi? Kuna njia ngapi? Njia mbili. Na hizo njia mbili ndio zinazosema watu wale wameketi kwa ile hema wakuje pande hii. Mkuje na pande hii mali na waone. Njia zile ambazo ni ngapi? Ngapi? Mbili. Yesu alisema njia hizo zitasema utakuwa Mkristo wa aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna njia yenye ambayo Yesu alisema kuna njia pana, na kuna njia pia yenye ambayo ni gani? Nyembamba. Na kwa hivyo siku ya leo ninataka tuangalie, ukitaka kuweza kuovercome, if you want to overcome territorial dark forces or evil forces, lazima uingie njia hile, geti lile lenye ambalo ni nyembamba. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo inafanya uweze kufanya mambo makubwa dunia hii. Hiyo ndiyo inafanya uinuke juu ya misingi ya dunia hii. Hiyo ndiyo inafanya ukuwe mtu mwenye nguvu.
Geti nyembamba ndio mahali tunapata mambo yale yenye ambayo yanatushikilia, mambo ya ukoo. Ukiona umetoka jamii yenye ambayo yo firstborn wenu alizaa akiwa nyumbani, wewe ukiwa namba 6 ukiwa nyumbani, na watu wote wanazaa wakiwa nyumbani, ni kusema kuna msingi, na msingi huo ndio uweze kuubomoa. Hakuna njia nyingine, ni lazima ufanyaje? Uingie geti gani? Nyembamba. Geti nyembamba ndio tumeshindwa kuingia. Na Yesu mwenyewe akakiri akiwa dunia hii, akasema ati geti nyembamba ni ngumu. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo nataka tusome maandiko hayo, alafu niwaonyeshe katika jina la Yesu. Ukitaka kufanikiwa kwa biashara, ukiamka asubuhi uingie biashara yako useme, Baba wa mbinguni, niko hapa, nimefungua mlango, na kama kuna kitu ilifanyika usiku, ninaomba kabla sijauza ikaondolewe. Ukitaka hiyo nguvu ifanye kazi, ni geti nyembamba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Sasa kupita geti nyembamba ndio kazi iko. Praise the Lord. Haleluya. Matthew chapter 7. Matthew chapter 7 verse 13. Tutasoma 13 mpaka tuende mpaka mstari ule wa 14. Aya, hebu sikia vile maandiko yanasema kwenye Kiingereza. Inasema enter by the narrow gate. Ati ingia na njia gani? Ingia na lango gani? Nyembamba. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tukienda kule kanisani, kanisa iko na milango mbili. Wakati mwingine kanisa zingine ziko na tatu, zingine ziko na mbili, lakini kuna lango kubwa kubwa na kuna lango lingine pia nyembamba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wale watu wenye ambao wanakaa kwenye boma ziko na mageti kubwa. Kuna geti kubwa na kuna kale kebamba, lakini hako unatoshea vizuri. Ile Yesu anasema ni geti nyembamba sana. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema for the gate is wide and the way is easy. Bwana Yesu asifiwe. Ati kuna geti yenye ambaye ni geti yenye ambayo ni pana, na pia mambo ya hiyo geti ni rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Evans, utatusomea, tusome, tusikie sasa kwa Kiswahili. Aha.
Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba,
Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba. Aha.
maana mlango ni mpana
Maana mlango ni mpana
na njia ni pana iendayo upotevuni.
na njia ni pana endaye upotovuni. Bwana Yesu asifiwe. Kulingana vile Biblia inasema, sijui kama hiyo sauti ende kwanza, lakini tunasikia vizuri. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati maandiko nasema
Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba,
ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba,
maana mlango ni mpana
maana ni mlango ni mpana
na njia ni pana iendayo upotevuni.
na njia ni pana endayo upotevuni.
Upotevuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Alafu maandiko nasemaje?
Nao ni wengi waingiao kwa mlango huo.
Nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Njia pana ni kusemaje? Njia pana ni wakati mtu anaingia kanisa alafu anasikia mchungaji anasema si vizuri mudada aonyeshe mwili wako. Bwana asifiwe. Na kwa sababu umesikia kitu kama hiyo, naamua kutoka kanisa. Praise the Lord. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Unasikia pastor anasema wale wamevaa miniskirt hawataenda mbinguni. Nakwambia unaharibika. Unasema pastor kana kanisa yako. Praise the Lord.
Amen.
Hiyo ni kusema umekataa njia gani? Njia nyembamba. Lakini ukisikia mchungaji anasema ukitaka kuvaa bikini kuja hivyo, Kristo aliokoa moyo wako. Njia imekuwa pana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kuna dada mmoja nilimuuliza, mbona unapenda kuvaa hivi? Akaniambia, na wewe nini nakusumbua? Kwa nini unaangalia huko? Nikamwambia hata pole nimeangalia huko lakini sina maneno mengi. Akaniambia hivi, si wewe uhubirie roho. Njia pana yenye inaelekeza watu wapi? Kwenye uharibifu. Huo inakuanga na mambo yenye ambaye watu wanasikia ni sawa. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Njia hiyo ambayo ni pana, nakwambia watu wanaipenda, Wakristo wanaipenda. Unasikia mchungaji anasema kujeni vile mlivyo, muendelee kukaa hivyo. Praise the Lord.
Amen.
Njia hiyo pana inasaidia watu kufanyaje? Inasaidiaga watu kulala kwa jirani. Unalala kwa jirani halafu unaamkia kanisani. Na unaambiwa hakuna, ulionekana na mtu? Asikuonekana. Sasa hakuna shida yoyote. Endelea. Hiyo ni njia pana. Njia pana ni wakati unabeba maneno ya watu, unaongea maneno ya watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakwambia unaongea, unabeba maneno ya ile duka, unapeleka duka ingine. Mpaka unasema yule ni mchawi. Bwana asifiwe. Na unaona tu, unasikia usiku mtu anasema ati Bwana aliniambia. Naona uliongea maneno ya watu. Praise the Lord. Hallelujah.
Amen.
Njia pana ni wakati unakubali kuwekewa duka au biashara na mzee ya wenyewe. Na unaelezea mchungaji wako anakuambia lete tu sadaka. Tithe, ukisha lete tithe ni sawa. Njia pana ni wakati wewe ni msharati, si mwaminifu, na unaingia kanisani unaimba, tunaimba wote, tukiambiwa tuinue, tuiname, twende chini, twende juu, na wewe unafanya. Njia yako imekuwa pana tayari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukisha kuwa hivyo, nataka kukwambia misingi yote ya eneo, nguvu zote za giza za eneo zitakushika. Watu washarati sana wanakaa na umaskini sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wanaoongea maneno ya watu sana wanakaa na umaskini sana. Sijui kama mnajua matajiri wao waongeangi. Bwana asifiwe. Ni sisi tu wenye tuna pesa tunajua kuongea maneno ya watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Njia pana ni kufanya duka lako, kufanya biashara yako ikue kampi ya maneno. Wewe ndio unajua ni mama mgani amefukuzwa, wewe ndio unajua ni mzee mgani alichapa mtu usiku. Ni wewe unajua ni familia gani wasichana walirudi nyumbani. Ni wewe unajua kila kitu, ni wewe. Na ni duka hapo kwako inafanyika hiyo. Hiyo njia yako imekuwa pana. Njia pana ni kujua ya kwamba kanisa hilo uendangi, ni wewe unajuanga ni ya devil, ni ya shetani. Yule mchungaji ambaye hujawahi kuona, unakuwa na ujasiri ya kusema wachungaji ni wa shetani. Njia yako ni pana. Ukiona inakaa hivyo na unasema mimi bado nimeokoka. Na unasikia wengine, unawasikia vile wanatoa mpaka ushuhuda. Mama fulani, Bwana asifiwe. Unasikia vile anasema amen, amenilinda, ameniongoza. Oh, amekuwa mlinzi, ni Bwana kwangu. Bwana asifiwe. Mpaka unashindwa ni Bwana mgani? Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ukienda njia hizo, Bwana Yesu asifiwe. Nataka kukwambia misingi ya eneo hauwezi kuizungumzia. Bwana Yesu asifiwe. Hali hii ya maisha itakushinda. Na utafanya watu wengi wajajua Ukristo wakose kuokoka. Utafanya watu wenye ambao wajajua Kristo Wakose kuingia kwa sababu huko kanisani na wako njia pana, wa huko nyembamba. Mstari wa 14 maandiko nasema,
Bali mlango mwembamba
bali mlango mwembamba
ni njia imesonga iendayo uzimani,
ni njia imesonga endaye uzimani.
nao waionao ni wachache.
Ati Yesu akasema wanaoiona ni wachache. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakwambia unaonanga wadada wengi vile wanapenda kuvaa miniskirt. Bwana asifiwe. Wanasikia vile wanasema, kwani kuna nini? Miguuni yake ahubirie roho. Bwana asifiwe. Wewe unasikia mtu vile anaongea maneno ya mtu, unasikia watu vile wanatembea, unasikia jinsi ambavyo watu wanafanya mambo, watu vile wanaenda kwa diviner. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Njia nyembamba, ukifika kuingia njia nyembamba ni wakati unaanza kusikia ya kwamba kabisa mwili huu unapaswa ufunikwe. Njia nyembamba imeanza. Ukifika njia nyembamba utasikia mdomo yake pasi kunena maneno yasiyojua. Praise the Lord.
Amen.
Sijui kama mnajua kuna watu wananena maneno na hata wakinena wananena na hawajui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasikia mtu anasema, yule pastor wa pale, huyu, nakwambia, ni mchawi, ni mchawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Zamani kuna mtu ambaye tulikuwa tunatembea na yeye mahali. Alafu akaniambia, hebu angalia pete hii. Kuna pete ilikuwa ni pete ya silver, pete nzuri. Na ilikuwa ya pesa mingi. Nikachukua hiyo pete. Nikaenda kanisa ingine na nguvu vile ilikuja, washirika wa hiyo kanisa wakasema alikuwa na pete tumchunguze. Hata ni mchungaji wao ndiye aliniuliza, ile pete ulikuwanga nayo iko wapi? Nayo hiyo pete ilipotea, siku moja ilipotea. Sasa akaniuliza ile pete ulikuwa nayo. Nikamuuliza hiyo pete, nikamwambia nilinunua pesa mingi, akaniambia oh, na siku hizo naiwekanga wapi? Nikamwambia nikupotea, ilipotea. Akaniambia nilifikiria ni zile za power. Nikamwambia nitarudi tena siku nyingine tuone kama hakuna power. Bwana Yesu asifiwe. Nikiingia, ukishaingia njia nyembamba, power inaanza kukuja. When you speak, you speak to the Father direct. When you call the name of Jesus, you call the name of Jesus direct. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema wachache wanaofanya nini? Wanaoiona. Praise the Lord.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wapendwa, ningetaka kuambia kama kuna misingi ya nyumbani, misingi ya eneo, mtu tu overcome kwa sababu ya kufanya maombi mengi. Hatu overcome kwa sababu ya kufanya kelele nyingi. Ati Baba, ninatangaza misingi hii iondoke. Usharati. Tangaza hii nasema kushindikana. Natangaza ni faulu. Hauwezi kufaulu kama maisha yako yako kwa njia pana. Na watu wengi wako njia pana ya kila kitu yenye wanataka wanafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiamua kulala mahali unataka, hata wengine wanakunywa jioni kidogo na Sunday wanaingia kanisa na hawasikii kitu. Hata wanakwambia Yesu alibadilisha pombe. Na ni yeye wa kwanza alibadilisha pombe. Na wanaquote hiyo maandiko. Na wanasema ilikuwa ni sherehe. Praise the Lord. Nakwambia utakaa nyumbani kwenu mpaka utashangaa. Utabebwa na misingi na shida za kila mahali unaenda. Na tukifikia hiyo jambo ndio tunaanza kutabikwa na kila mahali. Watu wengine wametabikwa na mji kama huu, wakaenda wakakako mji mwingine, wakatabikwa na hiyo, wakaenda mahali ingine, wakatabikwa na hapo, wakaenda mahali ingine, wakatabikwa na hapo. Hayo mambo yote yanafanyika si kwa sababu ya kitu kingine, yanafanyika kwa sababu hauna nguvu ya kufanya nini? Ya kushinda misingi ya eneo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eneo hili ambayo sisi tunakaa, wakati tuliingia maji ilikuwa na kuanga ya brown. Na tukazungumzia hiyo maji ikakuwa nyeupe kabisa, ikakuwa safi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na hata tulikuwa tunabeba maji Tuliambiwa aya mtabeba maji sana. Na tukazungumzia tena ile kisima, tukayambia sisi tuwezi kubeba maji kutoka nje. Lazima maji kuweko. Sasa majirani wote wanafanyaje? Hata nyakati hizi tumetokea walikuwa wanabeba mitungi. Sisi tunakunywa maji hapo mahali tuko. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord. Kwa hivyo kama unakaa mahali na wanakuambia hapo hakunanga maji, usikubali hiyo maneno. Hallelujah. Usikubali hiyo maneno kama umeingia njia gani? Nyembamba. Bwana Yesu asifiwe. Njia pana. Nakwambia ukiambiwa sehemu hii kunakuwa na wezi, hawa wezi watakugonga wewe. Ukiambiwa sehemu hii kuna wachawi, wachawi watakufunga. Ukiambiwa sehemu hii watu huwa waendelei kibiashara, nakwambia wote endelea. Lakini ukiwa katika njia nyembamba, nataka kukuambia utashinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Maandiko yanasema kwenye kitabu kile cha Wagalatia, na ndio niwaonyeshe kwa nini tunashindwa kushinda misingi au tunashindwa kuinuka kinyume na nguvu hizi za giza za eneo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unapata mtu alienda mahali na unaingia mahali ploti mahali, alafu ukikaa hapo baada ya siku kidogo unauziwa maono ya kuuza mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaingia siku kidogo na unaingia ploti hiyo, alafu unaambiwa sasa kazi ile iliyopo hapa sisi tunafanyanga hivi. Nakwambia unasikia na mtu anaitika. Jioni unaenda kucheki hiyo kazi. Haleluya. Ukiona hayo mambo ni kusema kuna mambo yenye ambayo umeshindwa kupanga mwenyewe. Wagalatia, Galatians chapter 6. Galatians chapter 6 verse 7. Wagalatia 6. Wagalatia 6. Mungu ni mwema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wagalatia, tuangalie mstari ule wa Wagalatia 6, mstari ule wa 7. Mstari wa 7 mpaka mstari wa 10. Maandiko yanasema, do not be deceived. God is not mocked. For whatever a man sows, that he will also reap. Ati usidanganyike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Musidanganyike, kwa kuwa Mungu afanywi nini?
Hadhihakiwi.
Mungu hadhihakiwi. Ati kile mtu anapanda ndiye anafanya nini?
Atakachovuna.
Wapendwa, kama umeshindwa kuingia njia nyembamba na unapita kubwa, utavuna hapo. Praise the Lord. Hallelujah.
Amen.
Wakati mwingine mimi naangalianga wakati mwingine unatembea, unaona vile watu wako na uhuru, unaona watu vile wanatumia midomo yao vibaya. Praise the Lord. Ha? Njia nyembamba ni kupanda matatu, alafu nauli yako umepeana, unahitaji uregeshewe change, na hiyo change unahitaji kuregeshewa. Nakwambia unaona mtu wa matatu anakataa kukuregeshea. Kupita njia pana ni kushuka na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Unaamua kunyonga mtu mpaka unaambiwa tunajua wewe umeokoka, mtu wa Mungu, unafanya nini? Unamwambia hapana, Yesu acha akae kando kwanza nikushughulikie. Hiyo ni kusema umekubali njia pana. Lakini ukitaka kupita njia ile nyembamba, utachukuliwa pesa yako. Mtu anachukua nauli yako, anakaa na shilingi 10 yako, anasema sikuregeshei. Na unamwambia ndugu, siku ile tutakutana ingine, najua utakumbuka hiyo change. Na unaenda nyumbani. Hiyo ni kusema ni njia umeanza kuingia. Ni Wakristo wangapi wanaweza kufanya hivyo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni Wakristo wangapi wenye ambao hawaongei maneno ya watu?
Hata wale milango imeangaliana, wanaombana chumvi, lakini mmoja akienda, unasikia vile huyo anasema, nakwambia we mama fulani ni mchafu. Eh? Akirudi wanashikana wote, wanaagiana. Bwana Yesu asifiwe. Alafu usiku unaamuka unakwambia kuomba, kwambia Mungu ati akusaidie. Praise the Lord. Maandiko yanasema kile mtu anapanda hicho ndiyo atavuna. Okay, ukipanda miniskirt utavuna nini? Wanaume wengi, si ndio? Kuna wanaume wanapita miniskirt. Bwana Yesu asifiwe. Ukivaa sana miniskirt lazima wanakuuliza ni wengi, na lazima tarajia utapata wa kweli wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na siku hizi wadada nimesikia ya kwamba wanapenda pia kifua ikuwe wazi. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ukisha kaa hivyo, tarajia kile umepanda upokee hiyo. Praise the Lord.
Amen.
Maandiko yanasema, for he who sows to his own flesh will from the flesh reap corruption. Wale wanaopanda katika mwili wao, kutokana na mwili watavuna nini?
Uharibifu.
Watavuna uharibifu. Wapendwa, mambo ya ufalme ni ya upanzi, na huo upanzi unafanyika kwa watu wale wenye ambao wanapita njia nyembamba. Maandiko yanasema, whoever carries his seed in pain will do what? Reap in joy. Wakati unapita njia yenye ambayo ni nyembamba, yenye ambayo najua maneno ya fulani, lakini huna hakika nayo, na unaamua kunyamaza, unasema Mungu, sitaki niongee ya fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza wamama wale wote walikuwa wananena maneno ya watu, hata mji huu wale wamama boma zile ziliongea maneno ya watu sana, ndio boma ziko na wasichana nyumbani. Tunaye Mungu ambaye anatuambia na tuna hofu, tunasema waziwazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Boma zile zenye zilikuwa ziko na maneno sana, nakwambia zimefinyiliwa kweli kweli. Praise the Lord. Hallelujah.
Amen.
Si Mungu atuhurumie sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengine wanapanda badala ya kupanda utu wema, wanapanda ubaya. Haleluya. Wengine ni wachawi. Praise the Lord. Haleluya. Wengine wamepanda kwa diviner. Bwana Yesu asifiwe. Wamepanda kwa uombezi. Ningetaka kuambia kile mtu anapanda ndio hiyo anafanya nini? Anavuna kulingana na maandiko. Alafu maandiko inasema, but he who sows to the Spirit will from the Spirit reap eternal life. Ati maandiko inasema yule anapanda katika roho, kutokana na roho atavuna nini?
Uzima wa
Uzima wa milele. Kupanda kwa roho ni kusema nitakaa vile Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Kukaa vile Mungu anataka ni ngumu. Wapendwa, njia ya wokovu wa kweli ni ngumu, si rahisi. Praise the Lord. Haleluya. Wewe unafikiria ukiwa wewe ni mwanamke, wewe ni msichana, na unajua kweli unakaa nyumba yako peke yako, na mtu anakuuliza kukula, anakuuliza kulipie nauli, utakataa? So unakubali nauli, na siku nyingine unakubali nauli, na siku nyingine unaendelea hivyo. Bwana asifiwe. Njia ya wokovu ni kukaa kufungiwa nyumba na unakataa kukumbuka ex. Hiyo njia ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hata vijana siku hizi, wanaume siku hizi wanakumbuka ma ex. Wanapiga simu waweze kukumbukwa wakati shida zimekuja. Njia ile yenye ambaye ni ya kupanda kwa roho ni wakati shida zimekuja, Alafu unaanza kumwangalia nani? Unamwangalia Bwana. Praise the Lord. Nataka kukuambia upende usipende, misingi ya dunia hii utaishinda. Barriers za nyumbani utazishinda. Praise the Lord. Hallelujah.
Amen.
Watu wengine hamujakaa kama vile wengine, sisi wengine tukuhurumiwa, tumehurumiwa. Bwana asifiwe. Hallelujah. Tumehurumiwa na tumehurumiwa sana. Na jinsi tumehurumiwa, ndipo sasa tunanena mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Wakati mimi nilioa, tulikuwa tunakosana na my wife na ninashindwa tunakosania nini. Hata saa ingine hata yeye town. Napata yeye town street anavuruta bag. Na street namuuliza, nikienda kumwambia ananiambia wewe tapiga nduru hapa. Hey, praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na mimi naona wacha nisiseme kitu, ninamwangalia kwa umbali, naona kabisa ameelekea stage. Hii ni kwenda nyumbani. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Hallelujah. Lakini Bwana wa uzima wakati alitukumbuka na kuambia, akatuonyesha ya kwamba kuna mambo yako hapa na mnapaswa muyashughulikie hivi. Tukasema tutakuwa wa kweli, tutasimama kwa kweli, tutaingia njia gani? Hiyo nyembamba. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo njia nyembamba wakati tuliingia. Ndio posa siku kama hii ninakuja hapa nakwambia mvua, mvua tungoje. Tuwezi kusimamisha mvua wakati wa kupanda. Sasa tukifunga njia na watu wanapanda, so unaona tunakuwa kama the prophet of doom. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini lazima tuambie Bwana tunaomba space ya neno la Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakazi wa sehemu hii watakuwa na ushuhuda wakati tutakapomaliza kuhubiri sehemu hii. Mvua ile itanyesha, mchunge mifugo yenu. Mvua ile itanyesha, mchunge, msiangushe mbegu mapema, inaweza ikaibeba. Msikie vile nimesema. Haleluya.
Amen.
Ninasikia mvua ile ambayo inakuja ni kubwa kuliko watu wanafikiria. Bwana Yesu asifiwe. Na hatuwezi kuisimamisha, tutaisimamisha. Ni wakati wa kupanda. Lakini ndio ishara ya kwamba kuna watu Mungu alituma sehemu hii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata saa hizi nataka tumalize kuongea. Kuna watu watanyeshewa leo kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Nilikuwa ninauliza Bwana wakati nilikuwa hapa kwa gari, nikamuuliza Bwana, unataka mvua inyeshe? Akaniuliza ulikuwa unataka nini? Nikamwambia si tupewe nafasi kidogo. Hata nikawa ninamuuliza Bwana, si tupe jua? Akaniuliza jua unataka nini? Ni mvua unataka ama ni jua? Ni mvua unataka isimame ama ni mvua? Bwana akaniambia, nikamwambia Bwana ni mvua. Akaniambia sasa unataka nifanye nini? Si wewe uende uizungumzie. Ndio nikakuja kuchukua kipaza sauti kwa Pastor Evans. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na hiyo mambo tusemi kwa sababu ati tuko na nini? Tunaye Bwana. Tuko na huyu Kristo.
Amen.
Aliyetembea juu ya bahari.
Amen.
Na ni yeye amesema lazima tupite njia nyembamba.
Amen.
Maana njia hiyo iko na nguvu.
Amen.
Njia hiyo inasheki misingi.
Amen.
Njia hiyo inaondoa watoto kwa boma. Njia hiyo inafungua kazi.
Amen.
Njia hiyo inabariki.
Amen.
Boma zisizokuwa na magari zinaweza pata magari.
Amen.
Njia hiyo ni njia ya uzima.
Amen.
Ni njia inayobeba baraka.
Amen.
Na hatuna hofu.
Amen.
Tunaye Bwana.
Amen.
Ni Bwana.
Bwana wa majeshi.
Amen.
Ni Kristo aliyekufa msalabani.
Amen.
Yeye akiamua, huwa ameamua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo maandiko yanasema mstari wa 9, and let us not grow weary in well doing, for in due season we shall do what? Reap, if we do not lose heart. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo njia nyembamba ya kufanya mambo mema, nasema kama hatutakufa moyo. Kama wewe ni msichana na umesema nitaingia njia hiyo ya haki, tafadhali wacha kuzunguka na vijana round, wachana nao.
Amen.
Ngojea siku ya kuchukuliwa nyumbani, wakati watu wanasema hakika binti ya fulani ameonwa na mtu. Wacha kukutana na mtu saa hii na asubuhi we ni bibi. Unakutana na mtu saa hii, ukiamka asubuhi wewe ni mke ya mtu. Jistiri, na ninasema jistiri tena. Ikiwa uko nyumbani kwenu, jistiri, ongojee Bwana. Praise the Lord.
Amen.
Uone vile ambavyo utachukuliwa. Praise the Lord. Na kama ulimess, sasa mrejee Bwana, umwambie Bwana, niko hapa sasa, ni mtoto mmoja, sasa ni watano, lakini ninajua hawa niliwapata kwa njia hii. Najua kuna nyingine ambayo inafunguliwa.
Amen.
Kwa sababu nimekubali kuingia njia ile nyembamba. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah. I was asking God, surely shall I preach when I am cold? Yani natona maji. And the Lord said it will not happen. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes. Oh! Hatuabudu miungu ya watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii miungu yenye ambayo mtu anakuja kukwambia ati nimekuja Mungu alinionyesha. Bwana Yesu asifiwe. Unaangalia mtu anasema alionyeshwa. Praise the Lord. Ameshindwa na mambo yake mwenyewe. Anakwambia habari za Mungu. Yeye ndiye anakwambia sasa lete mafuta ya kupika, mnaanza kupaka ukuta. Nyumba zingine zinanuka na mafuta ambayo haijachemshwa inanuka vibaya. Zinanuka harufu mbaya. Wakifikiria wako na Mungu. Wengine wanatembea na mifupa ya nguruwe wakifikiria ni Mungu. Pita njia baba uone. Sema sitagusa pombe, sitagusa wadada kwa njia isiyo stahili, sitagusa wazee wa watu. Uone huyu Mungu vile anaweza fanya.
Amen.
Bwana Yesu.
Amen.
Haleluya. Tusichoke kufanya mema. Hayo mema ni kwa njia nyembamba. Ukianza kufanya mema, uanze kuwa ni wewe. Hakika it is true that you are true Christian. You will see the power of God in your life in Jesus' name.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Praise the Lord. Wakati mwingine zamani tukiwa tukao kanisa hili linaanza kule sehemu ambazo kanisa liko, siku moja mvua ilishuka nikaanza kumwagika katikati ya ibada, na mahali nilikuwa nikauliza Bwana, hivi ndio Bwana umeamua? Akaniuliza, na wewe umeamua nini? Those conversations are between the true, not the rigid, the true Son of God and the Father. Praise the Lord. The true Son of God that has accepted Jesus And the way of the cross, conversation between you and God can now take place. Praise the Lord.
Amen.
So the Bible says, let us not lose hope. And the Bible says, verse 10, so then, as we have an opportunity, let us do good to all men, and especially to those who are of the household of faith. Ati tusichoke kufanya mema. Na kwa hivyo, kwa sababu tunaye nafasi hii, tutende mema kwa watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Na haswa kwa jamii ya wenye imani. Praise the Lord. Hallelujah. Kama uko hapa na unataka kupeana maisha yako kwa Kristo, kimbia tu hapa mbele. Na Kristo, every person that God called, he called publicly. You want him? Come forward. If you feel that you desire him, come forward. And I said this in this place. This is a place that people have many tears. Many people, they don't live the life that they are supposed to live. Hallelujah. From this rally line to this side, watu wanakaa maisha wasiopaswa kukaa. And I repeat it. Watu wanakaa sehemu hii, hawakai maisha wanapaswa kukaa. It's like this place, watu wengine walisahaulika na Mungu licha na kuwa wanaenda makanisa. Ni kwa sababu kuna wokovu wa kweli ambao hauko na wao. Hallelujah. When I pray, he hears. When I pray, he hears. When I pray, he hears. When I pray, he, when I pray, when I pray, he hears. When I pray, he answers. When I pray, he hears. Sehemu hii ndio sehemu watu wengi wako katika udanganyifu wa divination. Wako na waaguzi, wako na watu wenye ambao ni madiviner, na wanafikiria hawa madiviner ni kuona madiviner wanaojifanya kuona ni washarati, wamama washarati wako sehemu hizi, wamejifanya kuwa wanajua Mungu na wanasikia Mungu na ni washarati. Ninaomba ya kwamba tukiondoka sehemu hii watakuwa wanasema mimi sijawahi kuwa mtu wa Mungu, nilikuwa mwenye biashara tu, kwa sababu hawataona tena. Hey, tunasema hawataona tena, tunasema hawataona tena. Na kama kuna familia zenye zinahitaji kukumbukwa, si watu wakumbukwe, hata wale wa miaka 40 wakaoleke, wale wa miaka 40 wakaoleke. Kola bashana libazeria homakori preseka. Somebody, you can move around. Let us make a declaration upon this place. Kila mtu mwenye ambaye unajua you need Christ, I say and I repeat it, every man who accepted him publicly, and he find favor before him, and he was changed. Sir. Kolia prika shandari presika. Oh my God. Yes, Lord Jesus. Yes, our God.
Unahitaji wokovu. I am counting now. I start to count. I count 5. From 1 to 5. From 1 to 5, I start to worship now. And I will close that session. 1. You'll be lucky to give your life to Christ Jesus. You don't come before men, you come before him. 1. Kama unatamani kuokoka, nina count 1 to 5. 1. Utakuja tu hapa mbele. Kama unataka kupeana maisha yako kwa Kristo, utakuja tu hapa mbele. Nimesema 1, 2, 3, 4. Wale wanahitaji kumpeana maisha yao kwa Kristo. Hata kama unasema ya kwamba mimi niliokoka na nilirudi nyuma, just come. Wale holi backslide, uliokoka alafu ukajipata ya kwamba uliingia katika njia ya udanganyifu. Uliokoka na ukaingia katika njia ya udanganyifu. Wachungaji, muelekeze wale wanapaswa, wanahitaji Kristo. Muelekeze hapa, muelekeze hapa, wapokee na upendo, wapokee na upendo. I count 4. Sawa. Angalia tu pande hii. Muwaonyeshe, muwaonyeshe, wasongeshe pale, wasongeshe pale. Pastor, ufanye hiyo kazi ya kuwasongesha pale. I've counted to 4. Wale wasichana mko hapa. Baba, katika jina la Yesu. You glorious God, merciful God, as I lead your people to Christ, as I lead them to you, may you, Lord, give them a divine inheritance in the kingdom. Whatever belongs to them, let it be restored by their confession in the name of Jesus. Sema, Bwana Yesu, siku ya leo nimekubali kuokoka. Uwe mwokozi wangu, kiongozi, nisamehe dhambi. Jina langu lifutwe kwenye kitabu cha hukumu na liandikwe kwenye kitabu cha uzima wa milele, na nimeamini. Amen. Let us appreciate our God. Hawa wataweza wachungaji wataweleka, alafu nitawaona, mtawasaidia. Hapa kuna watu wenye ambao, kuna watu wako hapa, na hawa watu wamekata tamaa ya maisha. Kuna watu wako hapa wamekata tamaa ya maisha. Ha? Ha? Where are you? Unajua watu wanapenda giza sana. Na hapa kuna mtu mwenye ambaye umeandikiwa, umeshauriwa na daktari ya kwamba you will be operated. The person is here. At you.
This place in the hands of God. Oh my God. Father, we lift Camp Thomas into your able hands. Deliver this place. Deliver, Lord. Deliver, Lord. Deliver, Lord. Deliver the sons and daughters. Oh my God. The teen have become a prey, oh my God, for the world. Orika prekeshetari presentariba. Rika prikaraboshanda preseria. The mean adults, Father, they have become mothers. Korea prikaria losandaba. Rekeri maroko senderi pre. Rekeri marike prikaria. Reke prikerebo shekerebe. Oh my God. Speak deliverance as you lift up your hands. Bwana anasema ya kwamba mji huu wale ambao ni mean adults, the age of 19, 20, the Lord is saying they have become mothers. Not mothers that are in marriages. They are pregnant. Lord, we rise. We rise again. We rise again in tears, Lord. And may you, Lord, deliver this praise. Mothers, grandchildren, they are giving birth in their grand homes. Mahali wa mama walizalia, hapo ndio watoto wasichana sasa wanazaa. Koli ya brika la sakali molisie de balikali riko prikaro losendari brezeria. Hakuna heshima tena kwa jamii, hakuna heshima tena kwa jamii. We are here, Lord. Yes, our God, we call to you, Lord. Deliver, deliver our God, deliver this place. We are here to release the mantle of apostolic that will change, will turn this place. Kolima sakariba reke bregalo sakoli bregeria lo santari breshenda. Oh Lord, hear our prayer, Lord. Hear our prayer, Lord. Hear our prayer, Lord. Hear our prayer, Lord. Oh my God. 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 Any deception. Watu wa mji huu, hear the word of the Lord. You have been deceived for so long. You keep on saying that the Lord is in your house. He's saying he's not there. He's not there. You are claiming the God of men. Koli prego santari predeshenia. Rekeri prekolia la sukari prezika. Oh my God, we rise, Lord. Deliver your people. Deliver this place, Lord. Deliver, Lord. Oh my God. This is a place where mothers and experienced drunken Daughters in their homes. Oh my God, hear from heaven, our God. Sharabrikalozanda. May the deliverance of the Almighty God, oh my God, be seen in this land, be seen in this place, in the name of Jesus. Hori kapraro shandari brado shalaloziria. Talo kribalosia labralo sandari bredeshiria. Trira bralo kolo sandari brikisheria. Oh my God. Oh my God. Oh my God. King of glory. May you, Lord, accept our prayers. Accept our prayers. We pray that, Lord, even the men of God that are serving you in this prayers, let them find favor. The souls that, Lord, surrender to you, we pray that those that will be able, those that are not able, oh my God, to move from this place, let them enter in the churches in this place. Let them access the churches. Those that have, my God, have been outside, oh my God, for so long, let them enter in the churches allowed. In the name of Jesus, we pray for the churches. We raise our voice. Oh my God, we pray for the church of Christ. May you, Lord, let the Spirit be returned in those churches. Let them, oh my God, call out the mandate in the name of Jesus. Oh my God. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Father, we honor your name. We bless your holy name. Thank you, our God. We glorify you in the name of Jesus. In the name of Jesus. Nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nasema asante.
Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina.
Sing it, all of us.
Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina.
Tutaimba sifa zako.
Mbele ya watu wote tutaimba sifa zako, mbele ya watu wote, kwa maana fadhili
Raise the voice.
zako zadumu milele na milele. Amina.
Asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina.
Give him a loud shout. May the Lord bless you. I say, may the Lord bless you. May the Lord bless you. Be blessed. Wakazi wa sehemu hii,